Sihitaji chochote kunishauri kuhusu yule mwanaume. Yaani bora uje unishauri vitu vingine, ila kuhusu Doctor. Kitimbu, naomba usipoteze muda wako kunishauri kuhusu Doctor. Kitimbu, kwa sababu nilishakwambia tokea mwanzo kuwa huyu dokta ninampenda kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo sihitaji upoteze muda wako, kwa sababu mimi ndo nina moyo na mimi ndo najua moyo wangu unataka nini. Kwa hiyo huwezi kunipangia mimi eti cha kufanya kuhusu moyo wangu.
Hivi Merinda, unachokiongea kwenye kinywa chako unamaanisha eh? Au unalopoka tu?
Anti, ninachokiongea ninakijua na pia ninakimaanisha. Anti, nikwambie mara ngapi kuwa yule mtu ninampenda na ni mwanaume wa ndoto zangu, hmm? Alafu mimi nikushirikisha nikiamini kwamba wewe utanisaidia mimi kufanikiwa kuwa na Doctor. Kitimbu, lakini wewe huyo huyo ndio unayenikatisha tamaa na kunishauri kwamba niachane naye, hmm? Anti, inaingia akilini kweli?
Yaani laiti ungejua usingekuwa unaongea utumbo tumbo wako huo. Mimi ni mtu mzima, naongea pointi, na ninapokuambia achana na huyo dokta nakuwa namaanisha, hebu achana naye. Kwani nyie mmerogwa? Sikiliza nikwambie, mimi ni mtu mzima, naongea maneno ya busara kwenye kinywa changu, na ninatoa maneno ambayo nakwenda kukufanikisha wewe mbele ya maisha yako. Sasa kama utanisikilia nisikie, hutonisikia naomba uyache atupe huko, ila nataka baadaye unikumbuke kwa mema yangu niliyokuwa nakwambia kila siku, na endapo sipo duniani utajuta, utajuta kutokana na kauli zangu zilizokuwa nakwambia kila siku.
Anti, upendo wako wewe ni kuwa pamoja na mimi kwa kila ninachokitaka. Sasa mbona ufuati kama mimi ninavyotaka?
Merinda, nakushauri hivi ili unikumbuke kwa mema, sio kwa mabaya. Hivi nyinyi mabinti zangu mkoje? Kwa nini kama akili zenu zinafanana eh?
Yaani katika swala ambalo nachukia ni mimi kunifananisha na mabinti zako. Hmm? Anti, ili swala ni la mimi na Doctor. Kitimbu. Haya, hao watoto wako wameingiaje? Hmm? Huwezi ukanishawishi chochote na huwezi ukaniambia chochote nikakuelewa. Sijui unanielewa. Alafu eh? Kwani mimi kuna tatizo mimi nikimpenda Doctor. Kitimbu? Na mimi nimekushirikisha hili kama mlezi wangu ili uweze kunisaidia kufanikisha hili, lakini naona kwako sioni matumaini yoyote ya mimi kufanikiwa. Yaani unanifanyia haya yote hali ya kuwa sasa hivi dokta bado hajanikubalia. Haya, je, dokta akinikubalia kuwa Merinda, sasa nimekubali kuwa wewe uwe mke wangu, haya nitapata nguvu gani mimi ya kuja kumleta dokta hapa nyumbani nije kumtambulisha? Anti, kama umeshindwa kushirikiana na mimi, naomba uniache.
Merinda, Merinda. Nenda, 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 utanikumbuka wewe. Ah. Shoga yangu, nimekuita. Samahani kwanza kwa usumbufu.
Usijali, mimi na wewe shoga yangu. Yaani nilivyosikia tu jamani unaitwa na shoga yako anakuita na udugu wako, nikafanya haraka haraka kazi zangu ili kuja kukusikiliza.
Kuna jambo linaniumiza tena linanitatiza hasa, naomba unishauri nifanyeje. Hawa mabinti zangu wananisumbua sana kwenye ukuaji wao, ndio maana nikaona bora nikuite unishauri nifanye nini.
Hivi kwa nini sisi wazazi tunapenda hasa kuwapangia watoto wetu mahusiano? Mtoto wa kike tunamchagulia mwanamume, mtoto wa kiume tunamchagulia mwanamke. Mpaka lini? Tuachie uhuru watoto, hii ni enzi yao, sisi ya kwetu yamepita.
Mimi hapo sikupingi kwa swala hilo, tuko sawa, ila shida inakuja ni kwamba mabinti zangu hawa watatu wako kwenye mahusiano na mwanaume huyu mmoja, na huyo mwanaume yani sitaki hata kumwona wala kumsikia, sihitaji kabisa yani.
Sasa shoga yangu, hawa watoto wetu ina maana hawana akili?
Mpaka anashia mwanamume mmoja.
Nahisi hawa watoto wangu hawajijui kama wanatembea na mwanaume huyu mmoja, ila huyo mwanaume anacheza na akili zao wenyewe, maskini hawajijui. Ndio maana nimekuita ili unishauri nifanyeje.
Shoga yangu, nimekusikia, nimekuelewa sana, lakini ili jambo limekuwa zito sana kuliongelea hapa, muda hautoshi na hatutaongelea kitu chochote kile cha maana. Lakini mimi niache niende kwanza nikatulie, alafu mimi nitarudi. Na isitoshe mimi kuna mgeni nimemwacha nyumbani.
Sawa shoga, karibu.
Usijali shoga yangu, tuko wote, tutalimaliza hili jambo.
Mama, kumbe unakaa mitaa hii?
Mimi nakaa mitaa hii. Nyumbani kwangu sio mbali, hapo tu.
Ah, mitaa jirani tu hapa eh. Basi sawa mama, lakini hebu nikuulize kitu. Hivi uliniambia yule binti ukoje naye?
Yule binti Melinda ni binti yangu, ni mtoto wa kakangu kabisa.
Unajua wakati na search ile simu kichwa nilikuta jina limeandikwa shangazi, na ndio maana nikapiga namba ile ile.
Ndio mimi. Tena babangu, nitumie nafasi hii kukushukuru kwa jambo ulilofanya. Maana bila wewe hata sijui ingekuwaje. Kwa ule muda ulionipigia simu nilikuwa tayari nimeshataharuki.
Mama, asante, ila usijali kwa sababu binadamu ni vema kushirikiana na kusaidiana ili ipatikane amani na furaha pia. Lakini mama, yote kwa yote, naomba nikuombe samahani kwanza. Naomba uniruhusu nikushirikishe jambo.
Babangu, kwenye mazingira haya, mbona nyumbani sio mbali, ni hapo tu. Isitoshe tushakuwa ndugu. Kwa msaada ulionifanyia kwa binti yangu, ni ndugu kabisa. Haiwezekani tuongee hapa. Nyumbani sio mbali hapo. Twende tu nyumbani.
Sio mbali sana.
Sio mbali, twende. Twende babangu. Kuwa huru tu.
Ah, hamna shida.
Na hapa ndio nyumbani ninapoishi mimi. Mimi na mabinti zangu. Karibu sana.
Nashukuru sana. Mama, pamoja na kunikaribisha nyumbani kwako, nashukuru mimi nimekaribia, lakini naomba uniruhusu nikushirikishe katika jambo kama utojali.
Kuwa huru. Hamna shida.
Mama, pale hospitali kuna swali uliniuliza, lakini nikakujibu juu kwa juu tu tukamaliza hivyo na ukaondoka. Naomba samahani sana kama nitakalo kushirikisha itakuwa nimekukosea heshima au liko nje ya tabia za Kiafrika, utanisamehe. Uliniuliza kuhusu binti yako Melinda kwamba niko naye vipi au nina mahusiano gani naye, na nilivyokujibu ndo kama vile tukamaliza. Mama, naomba nikwambie tu ukweli, binti yako Melinda mimi nampenda sana sana, tena zaidi ya sana, lakini yeye amekuwa ni mtu ambaye hajali hisia zangu. Kila ninapomweleza, kila ninapojaribu kuongea naye kuhusu upendo wangu kwake, amekuwa sio mtu wa kujali hisia zangu. Hilo limepelekea mimi kuhisi kwamba kuna mwanaume anampenda sana.
Bila shaka huyo mwanaume atakuwa ni Doctor. Kitimbu, si ndio?
Mama, wewe umemjuaje Doctor. Kitimbu na umelijuaje hili?
Tuachane na hilo. Haniambie.
Uko tayari kwa lolote kuhusu binti yangu Melinda?
Mama, nikwambie tu kweli, mimi niko tayari kwa lolote utakalosema kuanzia sasa kuhusu Melinda.
Sawa, nimekuelewa mwanangu. Wewe nenda. Nitakapokuhitaji itabidi uje. Nina taarifa nzuri tu tena sana zinaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Ila kwenye hili mimi sitaki tukwaruzane. Na tukikubaliana vizuri tu nitamshirikisha mpaka kakaangu.
Hakuna shida anti, niko hapa kukusikiliza.
Kuna kijana alikuja hapa. Alikuja akasema kwamba kuna sehemu mlionana huko. Akaniambia kwamba ametokea kukupenda. Anataka aje afuate taratibu zote za ndoa. Ufunge ndoa, ukaanzishe maisha yako, uanzishe familia yako. Huyo kijana kaja hapa akasema atakufanyia kila unachokihitaji. Atakupenda, atakujali, atakupa kila kitu unachokitaka. Kwa ninavyokujua wewe, shangazi yangu, anti yangu, unavyojipenda, unapenda kuvaa, unapenda kujiremba, unapenda maperfume, nguo nzuri. Huyo mwanaume mwanangu atakufaa. Maana yuko tayari kufanya chochote unachokitaka. Na mimi nikaona ngoja, huyu mwanaume atakuwa sahihi kabisa kwako, tena ni chaguo lako.
Anti, huyu kijana anaitwa nani na yupoje?
Ni kijana mmoja mtanashati, ana hekima. Huyo kijana ni mrefu, mweusi, mpole, mtanashati. Afunekana anajipenda sana. Pia anaonekana hizi anazo. Na ndio huyo huyo alionipigia simu kuniambia kwamba uko hospitali umeanguka.
Sawa. Asante kwa taarifa anti.
Wewe Melinda, wewe mbona sijamaliza kuongea unaondoka? Wewe Melinda wewe. Na maana hajapenda hii taarifa.
Jordan, kwa sasa muona itoshi, utumie madhaifu yangu ya mimi kuumwa, uchukue simu yangu, uchukue namba ya anti yangu, umpigie simu, afu jionyeshe kama wewe ni mtu mwema sana, ni mtu ambaye una mapenzi sana ya dhati na mimi. Bado muone haijatosha, mmeamua sasa muonane ili wewe ukajionyeshe kwamba wewe ni mtu mwema sana na una mapenzi sana ya dhati kwangu, si ndio? Kwa hiyo umeona ukifanya hivyo utafanikiwa jambo lako, eh?
Melinda, nashindwa kuelewa kichwani kwako unawaza nini au na nini. Nilichotaka kufanya mimi ni kudhihirisha kwamba nakupenda kweli, na ndio maana nikamtafuta shangazi na nikamwelezea hisia zangu ambavyo zinajisikia juu yako. Melinda, mimi nakupenda na nimemdhihirishia shangazi kwa lolote atakaloliamua. Mimi niko tayari kwa ajili ya mapenzi yangu kwako. Nimekosea? Na usichokifahamu, tafsiri ya mimi kufanya hivi ni kudhihirishia kwamba nakupenda, siko tayari kukuchezea Melinda. Nimekosea mimi?
Kwa hapo huoni kama umekosea? Huoni kama umekosea? Hmm? Jordan, nikwambie mara ngapi wewe? Ili mtu kuweza kumpenda mtu lazima kuwe na hisia ya kufanya mapenzi. Sasa mimi nikikuangalia wewe nakuona kabisa huna chembe chembe yoyote ya hisia inayofanya mimi nikupende wewe. Yaani hata kama kwenye dunia tungebakia wawili tu, mimi na wewe, bado usingeweza kushawishi hisia zangu zikupende. Jordan, sikupendi, sikuhitaji. Kaa mbali na maisha yangu. Suzi, na taarifa njema.
Na taarifa njema yenyewe ni kwamba mimi na mpenzi wangu sasa hivi tuko tunaendelea tu vizuri. Japokuwa hajaonyesha dalili kama ananikubalia, lakini jambo hili nimemshirikisha hadi anti. Anti naye namuona kabisa kama vile ni mtu ambaye ananiunga mkono kwenye hili. Sasa nimeona niongee na wewe ndugu yangu, nikuagize uende kwa shemeji yako. Nenda kamwambie hivi kuwa Melinda anakupenda, na kama hatakuwa tayari kunikubalia nitakufa kwa ajili yake.
Hebu kwanza, unamzungumzia shemeji gani?
Na wewe umesahau mara hii. Siku ile tulienda out na nikamwambia nampenda mbele yako. Si yule dokta?
Sikiliza Melinda. Hiyo kazi yake mimi siwezi kuifanya. Sawa? Kwa sababu huwezi kuchukua sumu unywe ujue bila sababu. Na kwa mtu amefanya hivyo basi ujue kuna sababu. Hivyo siwezi kufanya hiyo kazi yako.
Suzi, sijakuelewa. Hujanijibu swali langu kuwa unaenda au uendi kwa shemeji yako?
Melinda, nimekwambia hivi siwezi kwenda.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.